Lakini ni mpira.
Unaambiwa kila mmoja ashinde kwao, sio shule nyumbani.
Lakini hayo sasa ni makosa ya wachezaji au ya nani?
Kaka, mimi nimeumia. Mimi nimeumia. Mimi Yanga naipenda timu yangu. Madunduka nitawaambia nini? Madunduka nitawaambia nini?
Sisi utatuambia nini?
Nitawaambia nini Madunduka? Wewe angalia wewe, nimwambia Madunduka nakwenda huko sawa, nakwenda Madunduka naambia akacheze mambo ya Yanga. Mimi nacheza hao.
Wachezaji hawa tena.
Wewe unamwachaje, unamwachaje Msono na Pacome nje babu? Wewe ushaona Zambia kuna mpira?
Lakini Pacome aliingia.
Ivory Coast na Zambia wapi kuna mpira kaka?
Kocha
Lakini Musonda si ndio aloweza kuifanikisha timu yake ya taifa ikafanikiwa kwenda.
Ushasema timu yake ya taifa kaka, anacheza na nani?
Huyo Pacome aliingia.
Huko kwa wakubwa kaka. Huko kwa wakubwa wacheze watoto.
Pacome kipindi cha pili lakini si alikuwepo.
Alikuwepo, hujaona mambo yake alikuwa anafanya pale. Ungemwonyesha mapema wale Arabu sasa wanatapika wale.
Bana, umesema kwamba hakutakiwa kuanza Musonda. Pengine wewe unapingana sasa na mwalimu.
Kaka, mwalimu ni binadamu kama mimi. Umeelewa eh? Mapungufu nayo anayo. Lakini mwalimu pia anapoona amezingua, anafanya sababu mapema. Unafanya sababu dakika 77 80 babu. Sio tunahitaji ushindi. Tunataka kuona robo. Sasa hebu tuambie wenzetu wameshatoboa afu tuambie nini huko mtaani na kuoga bia.
Unarudije nyumbani sasa?
Ah!
Utakuwa kinyonge sasa.
Silia bwana.
Pole sana, pole sana.
Kwani unalia bwana eh?
Naumia. Mimi naumia babu, mimi naumia.
Nini hasa kinakuumiza? Nini hasa kinakuumiza?
Naumia kutoka nyumbani.
Toka nyumbani.
Natolewaje nyumbani afu kwa sare?
Ndio.
Natolewaje kwa sare niko nyumbani?
Majirani zako wakikuona nyumbani itakuwaje?
Mama, muda huu nakiwa niende kazini sawa? Kazini siendi, naenda nyumbani.
Ndio. Ndio.
Maana nikienda kazini huko najua kazi sitofanya.
Kwa nini ulibeti au?
Sio nilibeti, nishawachamba watu huko.
Sha mdomo.
Kamdomo kamenipoza.
Ah, ulileta mdomo.
Sio mdomo, timu yangu naweza. Unaonaje timu yangu kwani?
Umeniambia mwenyewe lakini si umesema hapo uleta mdomo.
Mama, nilishakwambia Mwijaku alimbetia mkewe, si ndio?
Ndio.
Alikama takakaoe.
Ehe.
Lakini angalia leo hata ningebeti mke wangu zangeondoka.
Umeona jezi iliyoko nyuma yako lakini?
Iko wapi?
Hii hapa.
Asema madunduka haya.
Eh?
Haya madunduka.
Karibu Yanga kesho.
Hawa uni.
Washafika robo lakini
Robo gani babu wamecheza watoto wale?
robo finali.
Wakubwa ndio wanacheza huku.
Wakubwa mmefika wapi lakini?
Tumeaibishwa nyumbani, mmeliaibisha taifa uwanja wa Mkapa.
Tumefika wapi? Mama sawa, haina shida. Inatosha.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni nini?
Young Africans.
Sisi tutasonga mbele na tutaonyesha mfano. Mwaka huu lazima tuchukue kombe la ushirikisho.
Pengine unadhani watani wako, pengine nini unatakiwa kujifunza kwa Simba, kwa sababu imekuwa ni mara kadhaa wanaingia katika hii hatua?
Wanatakiwa wajifunze kwetu. Sisi ni wakubwa. Sisi tushaingia mwaka robo, wao wanaosema wao mara ngapi? Mara chungu nzima, sijui mara 4, sijui mzima. Wao wako wapi?
Pengine wewe furaha yako hii sasa, unadhani baada ya hapa nini inabidi kifanyike sasa?
Wanabidi wajipange upya. Sisi tutazidi kuendelea mbele. Simba oye!
Shukrani sana.
Asante.
Bana, moja kati ya kina mama hapa
Umiza kikubwa ni kipi leo?
Unatoaje nyumbani kwetu?
mkali kweli kweli. Tazama wanatoka kibabe kweli kweli mara baada ya ushindi huu. Ni ulinzi mkubwa kweli kweli, wanapata ulinzi wa maana kabisa mara baada ya kuwafunga. Tazama vifua wazi, joto rada, ushindi ni raha kubwa. Tazama, sikia wanavyoimba. Wanaimba Waarabu hawa. Pengine tunaweza kuja kuzungumza nao waweze kusema machache unavyowaona hapa. Pengine unawaona hawa Waarabu hawa MC Alger wakifurahia ushindi wao. Tazama ambavyo wako kibabe kweli kweli leo. Mara baada ya ushindi huu walioupata wakiwa ugenini. Alama moja imewatosha kabisa kuelekea katika eneo robo fainali. Hawezi kuzungumza hawa, lakini kikubwa zaidi tazama. Bana, shabiki wa Yanga hapo unavyoona hapa bana, mambo yamekuwa mengi sana. Hiki bana, pole bana.
Asante brother, asante, nashukuru.
Pole bana, tunaona yale malengo mliyotarajia yamekuwa tofauti.
Yamefeli, sio tofauti, yamefeli. Ndio.
Zungumza sasa, nataka kusikia hisia zako kutokana baada ya hii mechi sasa, hisia zako ni zipi mara baada ya wewe kutolewa?
Kikubwa mimi matokeo ya leo nimeyapokea. Yaani nimeyapokea kama jinsi alivyokuja. Japo nilivyokuja sijatarajia kuyapokea matokeo kama nilivyokutana navyo. Nilikuja lengo langu lilikuwa ni kupata ushindi, kutinga hatua ya robo finali. Ndio. Nimekosa hatua ya kutinga robo finali, inabidi nirudi kwenye mashindano madogo ya ligi kuu. Ligi kuu ni mashindano madogo ambayo ni mlango, dirisha la, au dirisha au mlango wa kuingia wapi kilabu bingwa. Kwa hiyo ndio hivyo, nategemea sasa hivi angalau kwenye ubingwa wa ligi kuu.
Mbona umelala hapa sasa? Utafika nyumbani kweli? Umetokea wapi?
Mloganzila.
Mloganzila.
Ndio.
Utafika kweli ama?
Nyumbani nafika kwa sababu hapo ndipo nina bodaboda yangu. Ndio.
Bwana, pengine hiki kilichoshika tunaona rangi nyekundu, kinaashiria nini katika mpira wa miguu bana?
Hichi bana kinachoashiria huyu ni Asha. Ndio.
Kafanyeje Asha tena?
Ndo alikuja kufanya kazi ya uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu Asha amekosea yeye mwenyewe inabidi, ambapo hapa kama unavyoona goli la kwanza, la pili, la tatu. Magoli haya hapa yalikuwa yanatakiwa yafungwe kipindi cha kwanza. Haya mawili. Kuanzia dakika za 30 yalikuwa yanafuatana 30 na dakika 40. Ambapo hapa sasa kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa ni goli hili linafungwa hatua za mwishoni kabisa, dakika za mwishoni, goli la tatu ndio ilikuwa tunamaliza shughuli.
Asha huyo.
Lakini Asha akakosea kazi, kakosea masharti, ndio hivyo ametokea. Tumefeje? Tumetoa draw ya kutokufungana, hatimaye tumetolewa nje ya mashindano kabisa. Yaani tumefurukushwa kabisa, ambapo mimi naweza kusema hatukustahili kabisa sisi huku. Yaani sisi huku hatukustahili. Sisi tulikuwa tunastahili kwenye shirikisho. Ndiko tulikokuwa tuendelee kuwepo sisi kwenye shirikisho. Ndio.
Hamkustahili kucheza klabu bingwa.
Hatukustahili kucheza klabu bingwa. Kwa sababu naiona shirikisho, umeona kwenye shirikisho hatua tuliofika, tulifika hatua mbali.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Sasa mimi naweza kusema hatua hii mtani wetu anacheza huyu hapa anacheza shirikisho na tayari kashatinga hatua anayofuata. Asipochukua ubingwa itakuwa ni akili zake mbovu. Kwa yale mashindano anacheza kule, yeye sio level yake. Level yake ilikuwa ni huku. Kwa
Kwamba umekiri kwamba shirikisho ilikuwa ni kwa ajili ya Yanga tu.
nimekiri wazi kwamba shirikisho ni kwa ajili ya Yanga, klabu bingwa tumwachie Simba jamani. Sisi wana Yanga tuwezi. Yanga
Kwa nini? Kwa nini sasa leo umekubali kwamba Simba ni bora kuliko Yanga?
nimekubali Simba ni kwenye mashindano ya ligi kuu, mashindano ya kimataifa Simba ni bora kuliko Yanga. Ndio.
Kwa nini sasa imekuwa hiyo mapema?
So mapema michezo blaza, toka mwanzo Yanga tuliocheza na Simba iliyocheza toka mwanzo ukiangalia unaiona. Na hata ukichukulia msimu uliopita Yanga tulifika mpaka hatua ya nusu finali. Umeona? Kwenye kombe la nini? La shirikisho.
Mkaona mjaribu na huku sasa.
Tukaona sio tukaona tujaribu na huku, tiketi yetu ya kwenye ligi kuu ndio iliyotufanyeje? Iliyoturuhusu kufanyeje? Kuingia kule kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini sasa huku likielele letu na Azam ndio limesababisha tumetolewa huku. Basi mimi namuombea kila la heri mtani wangu aendelee kuwakilisha nchi.
Wewe huna baya kabisa.
Sina baya, namuombea heri tuendelee kuwakilisha nchi.
Pengine unadhani mlikwama wapi leo katika mchezo wa leo?
Sababu tuliokwama hatuwezi kusema kwamba tulikwama wapi. Matokeo yaliyotokea ndo haya yametokea. Sasa huenda, lakini tu kitu kimoja ambacho nimejilaumu sana, mwalimu kuwaingiza wale masteka wote. Hii mechi toka dakika ya mwanzo ilikuwa inamhitaji sana Chama. Yaani angemuingiza Chama matokeo tungepata haya hapa. Haya matokeo tungepata, tusingelala hapa. Wangelala Waarabu wenyewe. Lakini ndio hivyo, tumeshatoka. Natoa mkono wa bye bye.
Kuna watu wanasema kwamba leo Pacome angeanza.
Pacome na Chama, hii mechi ilikuwa na wataji mpaka dakika za mwanzo, lakini nashangaa mwalimu anakwenda kumwanzisha Msonda. Msonda mechi ilimkataa toka kipindi cha kwanza. Msonda ilikuwa mechi imemkataa kabisa.
Mbona
Lakini sasa ameenda kujaza masteka wote, ameenda kumtoa Mdasiri. Nilitarajia labda amtoe hata Dube, anaenda kumtoa Mdasiri kweli. Haina budi.
sasa kama mapema sana kwamba huna imani na kocha?
Sio kwamba sina imani na kocha, isipokuwa sababu yake yeye ndo mwalimu, ndo anaisimamia timu pale. Kwa hiyo sisi siwezi, mimi shabiki siwezi nikasema labda muingize fulani mwingine. Mimi matarajio yangu nilikuwa natarajia kabisa timu tuliona ilikuwa jinsi inavyocheza. Kwanza Msonda, Dube mechi iliwakataa toka awali kabisa. Chama na Pacome mechi ilikuwa na wataji wao, walikuwa wanahitajika kwenye mechi Chama na Pacome. Lakini ndio hivyo. Namuombea kila la heri Simba.
Safari ya nyumbani itakuwa vipi na nyumbani utaenda kuwaelezeaje? Umejichora sasa.
Ni kweli familia yangu inabidi nikifika, mke wangu ni Simba. Mke wangu Simba, na wakati naondoka aliniambia utarudi na kilio hapo, umeona eh? Kwa wakati aliponiambia utarudi na kilio, akamwambia mama, nikishinda hapa, nikifungwa mimi, nikamwahidi 200,000.
200,000.
Nikamwahidi 200,000.
Kwa 200,000 kaokota tayari.
Kashaokota 200,000 yake. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi nikifika hapa na tunaingia na kwanza natoka hapa naingia pale kwa wakala, natoa 200,000, namwambia mama hii hapa hela yako. Nawalisha kuku siku tatu. Siku tatu nawalisha kuku.
Bana, pole sana.